Bahati mbaya sana vizazi vya sasa hamsomi historia sana. Sijui somo lilibadilishwa likawa uraia, sijui kapande kashuka. Lakini kwa sisi ambao tumesoma siku nyingi, historia ilikuwa lazima ujue. Haya majina yanatajwa, masultani nani nani, yote tulikuwa tunayafahamu, lakini huwezi kukumbuka mambo yote mpaka leo. Sasa ukihusisha habari ya matambiko, matambiko kuna mambo mawili hapa lazima tuyatofautishe. Kuna matambiko, lakini kuna mambo ya kitamaduni kwa maana ya kutaka kunyokewa mambo. Kwa mfano mimi ukiniambia kutambika, siwezi kuja kutambika hapa kwa sababu mila za Kinyamwezi zinanihitaji mimi nikatambike kule kwangu kwenye kaburi la Chifu Milambo. Lakini uelewe kwamba jamii inabadilika, dini na yenyewe inabadilisha mambo haya ya matambiko isionekane kitu. Watu wanakwenda makanisani, wanakwenda msikitini, wanaomba, kila mmoja na imani yake. Lakini kwa jambo kama hili kufika tu penyewe ni baraka pia. Ni baraka kwa sababu Mwenyezi Mungu hata wale waliolala hapa. Ndio maana tunapenda kutembelea makaburi yetu ya ndugu zetu, ya ukoo, ya nini. Pale walimelala ndugu zako, lazima kuna baraka. Hatujui kwa imani kwamba kama hufiki kwenye kaburi, je, kama yule aliyefariki hapa kule mbinguni anakuona kwamba hivi wewe toka nimeondoka duniani huwezi kunitembelea hata kidogo. Kwa hiyo ni swala la imani. Hivi hapa ninavyokuambia, kule kwangu Ulyankulu ukiwaeleza Bagamoyo, hata leo nilikuwa naongea nao naambia niko Bagamoyo huku. Unafanya nini mheshimiwa? Kuna nini kipya zaidi? Kwa sababu watu hawajui kwamba huku kuna kitu kama hiki. Lakini nadhani na sisi kupitia Maliasili, Wizara ya Maliasili, walete tu bungeni kuhakikisha watu tuone hizi sehemu ambazo zinaweza kutuingizia pesa. Eneo la utalii ndio sasa linaongoza kwa pesa za kigeni. Zamani hata sisi Wanyamwezi tulikuwa tunaringia sana tumbaku. Tumbaku imeisha dorora, korosho imeingia migogoro, pamba imeshaingia migogoro, kila zao sasa lina migogoro. Zao moja tu la utalii lenyewe linaleta tu pesa. Kwa hiyo tunapaswa kupatengeneza pawe paonekane kweli watu wanakuja kulipia na hela yetu iwe na thamani kwa maana ya kulipia hapa. Lakini niwapongeze sana idara hii ambayo imekabidhiwa mambo haya ya kale katika kuyaendeleza haya. Lakini wasiishie tu Bagamoyo. Yapo maeneo mengi sana, yapo maeneo mengi ambayo ni ya mambo ya kale lakini ya kiutamaduni na ya kihistoria. Wajaribu kuona karibu kila mkoa yapo. Wasing'ang'ane tu na Bagamoyo. Bagamoyo ni sehemu moja, lakini kama haya makaburi ya zamani yapo kila sehemu. Sio kwamba watu walikuwa wanakufa huku tu, hata mikoani watu wapo waliokuwa wakifa.